Na kwa namna ambavyo unazungumza hivyo, na kesho hapo dhidi ya Geita Gold itakuwa ina athari yoyote kuelekea katika mchezo dhidi ya African?
Unajua Yanga na kikosi kipana. Tunashukuru rais wa Yanga na viongozi wa Yanga, in fact walifanya usajili mpana. Hiyo imedhihirisha mechi hii ya KMC. Ukiangalia squad ya Yanga unaona kabisa squad ya Yanga imecheza ambao watu wengi ambao ni wanaingiaga sub. Lakini performance walioionyesha ilikuwa ni kubwa kuonesha kwamba Yanga ina kikosi kipana. Kwa hiyo shukrani na pongezi kubwa zimwendee Bwana Hersi Said, amefanya jambo kubwa sana katika hilo, kwa sababu unajua ukiangalia timu nyingine, nitaizungumzia majirani. Majirani hawana kikosi kipana.
Sawa sawa.
Wana watu wanaojitoa, lakini wakipumzishwa wale wanaojitoa wakabaki wanaojitoa wachache, na wale wanaochezeshwa ambao quality yao ni inakuwa ni ndogo kuwepo ndani ya Simba. Ndio uliona kilichotokea jana.
Okay.
Quality matters. Huwezi ukamlaumu mwalimu. Mwalimu amefanya application ya mpira akamaliza. Quality matters. Yanga wako na wachezaji wenye quality.
Kwa mfano Simba jana walikuwa wanamkosa nani?
Kanute. Kanute mi kwangu uwaga mi so far na kuna waambiaga ukweli. Kanute ni the best defensive midfielder hapa ligi ya Tanzania. Huwa nawaambia watu wengi hawajui, lakini one day nilishawahi kukwambia msimu uliopita na msimu huu nakwambia tena, Kanute ni mchezaji mzuri. Mi napenda mpira. Kanute nikiambiwa, hata mi nikiambiwa niende kumchukua mchezaji gani Simba nimlete Yanga, nitamchukua Kanute aje kukaa pale defensive midfielder. Kanute anajua kufanya kazi yake,
Apige zile pocket pass.
anajua kupiga pocket pass, ana composure ya mpira ya kupiga pasi, anajua mpira uende wapi, anawachezea akimjua mchezaji ni threat. Mara nyingi akikutana na Faisal Salum, hata Fei mwenyewe akiulizwa atakwambia Kanute ananisumbua kwa sababu huwa anamuingilia kumgonga. Type of defender na type of midfielder ndio watu wanapenda wa kugonga, kupiga, ndio makocha wengi huwa wanawaadmire.
Na Yanga kusajili wachezaji wa kimataifa, lengo lao kubwa lilikuwa kufuzu michuano kama ya kimataifa, na hiki kitendo chao cha kuondolewa dhidi ya Al Hilal inakuwa imewaondoa wao kwenye lengo.
So far so good, Yanga haijatoka kimataifa, hilo litambue. Pili, unajua Yanga imesajili kujenga timu. Ukiangalia ndo the only team yeye na Azam waliondoa wachezaji wengi na kuleta wachezaji wapya. Huwezi kuniambia mtoto amezaliwa leo at the same time huyo huyo eti akue msimu huu afanye mazuri. Kama wataretain hii squad msimu ujao wakaongeza quality fulani, huko tunapofika tutafika. It's the matter of time.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.